Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOne Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Ikiwa wewe una kumbukumbu nzuri na utakumbuka kipindi cha nyuma, Mama Diamond Platnumz aliuzushiwa kwamba ni mjamzito, na wengi walisema kwamba huyu mama ni kweli ni mjamzito, lakini habari hizi zikapotea potea kwa upande fulani. Sasa leo yamezuka mapya. Mama Dangote watu wanamfuatilia sana kwa sababu ni mama wa msanii mkubwa wa Diamond Platnumz. Ameonekana kwa kipindi kirefu sasa akivaa madira, huku mwenyewe akiulizwa anasema kwamba aendelea kumsapoti mwanae Esma kutokana na kazi yake ya kuuza madira na nguo na vitenge. Sasa watu wamesema kwamba hapana, sapoti hiyo vipi? Mbona kila wakati umeonekana ukivaa nguo pana ukificha uhalisia wako wa tumbo lako? Mama Diamond Platnumz ameshawahi kufanyiwa interview na kusema kwamba kwani kuzaa ni dhambi au kuna kipimo cha umri kwamba mtu asizae? Kuzaa ni maamuzi. Hayo ni majibu ambayo amekuwa akitoa alipoulizwa kuhusiana na ujauzito wake, huku Uncle Shamte akisema kwamba kwa watoto yeye ana watoto wakubwa tu na bado umri wake unamruhusu kuzaa, kwa hiyo ikitokea nafasi ataitumia ya kuzaa. Sasa baada ya mambo hayo kuendelea, video hii ndio imekuwa gumzo sana ya Mama Diamond Platnumz na Uncle Shamte. Hii video inaonyesha kwamba Uncle Shamte na Mama Diamond Platnumz wako airport, na Uncle Shamte wakati anachukua video amejisahau akamchukua Mama Diamond Platnumz, na Mama Diamond Platnumz baada ya kujijua kwamba anachukuliwa video, haraka aliweza kuficha tumbo lake. Haraka aliweza kuficha tumbo lake. Kama ukiangalia vizuri, tumbo la Mama Diamond Platnumz ni kubwa, ni kubwa sasa, linazidi kuendelea kuwa kubwa kutokana na hali yake ya ujauzito, huku akificha ili watu wasitambue kama yeye kweli ni mjamzito. Na hapa ameonekana hakuvaa dira au nguo pana ya kuweza kuficha uhalisia wa tumbo lake. Sasa baada ya kuonekana video hiyo, Zari the Boss Lady hakuwa nyuma. Unajua kwamba uhusiano wa Zari the Boss Lady na Mama Dangote ni uhusiano mkubwa sana, na wamekuwa wakitaniana sana Mama Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kupitia ukurasa official wa Instagram wa Zari the Boss Lady ameweza kuandika caption fulani hivi ya utani, huku akimtagi Mama Dangote. Ameandika hivi: Mama, mama kijacho, hongera, unazidi kuwa bosi sasa. Yaani kutokana na tumbo lake kuwa kubwa, Zari amesema kwamba unazidi kuwa bosi sasa. Hongera zako, hongera na baba yangu Uncle Shamte. Nategemea mapacha. Tifa amemisi sana watoto, anataka sana kulea watoto. Mimi nimeshafunga uzazi kwa hapa hapana, lakini nitakuja Tanzania kuja kuwaona mapacha wangu. Nipe date ya kujifungua. Akaweka emoji za makopa na za kucheka. Sasa baada ya caption hiyo ya Zari, Uncle Shamte akamjibu na kumtag Zari na kuandika, usijali mama, karibuni utaalikwa, karibuni utaalikwa. Sasa hizo caption na maneno ambayo yanaendelea, hiyo inadhihirisha wazi kwamba Mama Diamond Platnumz ni mjamzito na hana muda atajifungua watoto mapacha. Esma Platnumz, Diamond Platnumz na Queen Darleen wameonekana kukaa kimya kwa kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa jambo hili Diamond Platnumz hakuonekana hata siku moja kulizungumzia. Unajua Diamond Platnumz amekuwa hapendi sana kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea baina yake na mama yake kuhusiana na ujauzito. Amekuwa hapendi sana kuzungumzia kwa sababu ni mambo ambayo ya binafsi, ni mambo ambayo yanahusu mama yake na baba yake Uncle Shamte. Kwa hiyo huwa hapendi kuingilia issue kama hizi, lakini ukweli kwamba Mama Diamond Platnumz kwa sasa ni mjamzito na hana muda ataweza kujifungua mapacha, kuhusiana na kile ambacho Zari the Boss Lady amekisema kupitia ukurasa wake official wa Instagram, huku Mzee Nasibu akihusishwa, huku Mzee Nasibu akihusishwa. Nakumbuka kwamba kulikuwa na tafrani kubwa sana kipindi cha nyuma kuhusiana na Mzee Nasib, Uncle Shamte, Diamond Platnumz, mpaka kufikia wakati Diamond Platnumz akamkataa baba yake na kusema kwamba yule sio baba yake halisi, ni baba mlezi wa Diamond Platnumz. Sasa wanasema kwamba isije ikawezekana kwamba ujauzito huu ni wa Mzee Nasib, ameshaharibu. Kwa hiyo watu, mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Uncle Shamte na mashabiki wa Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz wamempa hongera mama huyu, huku wengine wakimponda na kusema kwamba ameshakuwa mkubwa, anajitafutia matatizo, kwani umri wake haumruhusu tena kuzaa. Unajua umri unapokwenda sana, mama mjamzito huwa haruhusiwi tena kuzaa kwa sababu kuna matatizo mengi ambayo yanaweza kutokezea. Unaambiwa kila mama mjamzito anapotaka kujifungua kuna uwezekano mkubwa wa kufa. Kwa hiyo na umri ukienda, uwezekano huo unazidi kuongezeka. Kwa hiyo umri hususa wa kukata kuzaa ni miaka 30. Ukiangalia Mama Diamond Platnumz amezidi miaka hiyo, ana miaka 40 na. Kwa hiyo umri ambao umepitiliza, umri ambao sio haushauriwi kuzaa kabisa. Sasa haya mambo yanazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. Ye mwenyewe mpaka sasa hakuzungumza kitu, ameendelea kuposti hali ya msiba wa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akiendelea kuzipuuza hizo habari ambazo zimeendelea kuenea katika mitandao ya kijamii kwamba yeye ni mjamzito na hivi karibuni atajifungua, huku Zari the Boss Lady akitia neno lake kwamba nitakuja Tanzania kuwaona mapacha, nitakuja Tanzania kuja kuwaona mapacha wangu walojifungua. Sasa hapa mpaka sasa linasubiriwa tamko lake mwenyewe Mama Diamond Platnumz aweke wazi kile ambacho watu wanakiongea ni kweli au ni uongo au tu ameshiba. Kwa hiyo tukiwa wadau na wafuatiliaji wa vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kutrendi Instagram, basi usikose kuendelea kuwa na sisi. Endelea kuwa na sisi kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kutoa maoni yako mbalimbali ambayo unahisi kwa kile ambacho kinaendelea kwa Mama Diamond Platnumz. Thank you.